J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Weakness walizonazo Yanga, kwa sababu hamna timu imekamilika 100% ili wapate chochote. Ndivyo navyoweza kuelezea mechi hii, lakini ni kwamba maeneo mengine pia yanatarajiwa kwa ya kuvutia, kwa sababu nimetoka kuwataja Karehe, nimetoka kuwataja Ladack Chasambi, nimetoka kumtaja Mateo Anton. Wanaenda kukutana na nani? Wanakutana na Ibra Bacca, watakutana na Dickson Job, watakutana na nani? Bakari Nondo Mwamnyeto ama Gift Fred, huwezi jua. Lakini pia viungo wa ukabaji watakutana na Khalid Aucho Doctor, wakikutana na wanaweza wakakutana na Mudathir Abbas, wanaweza wakakutana na Mauya, wanaweza kukutana na Mkude, pembeni huko wanaweza kukutana na Kibwana Shomari, Kouassi Attohoula Yao, Lomalisa sina hakika kama amerudi, lakini all in all itakuwa mechi ya kuvutia na kusimua kwa mtindo huu nilotoka kuelezea.
Sawa sawa, tunaona Young Africans combination yao ya MAP imeweza kufanya kazi kubwa zaidi kwa mechi 9 ambazo wameshakwisha kucheza. Tunaona hata goal contribution wana goli 23. Mtibwa Sugar watapenda kupata ugumu kiasi gani kuweza kuizuia combination ya MAP ya Young Africans?
Kama ulivyoeleza mwenyewe, hawa wachezaji waliowataja watatu, bahati mbaya sana kwa Mtibwa na wapinzani wa Yanga, especially katika ligi kuu Tanzania bara, mnakuwa na mtihani mgumu. Sasa mnamzuia nani pale? Kwa sababu ukifanikiwa kumzuia Peodoh Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa hizo mechi 9, kwa taarifa tu, mechi 9 yeye Peodoh Pacome Zouzoua amecheza mechi 8. Mechi 8 hizi amecheza dakika 659. Ashapiga mashuti 19, 12 amelenga lango, ana goli 4, ana assist 1. Yeye kwenye makaratasi anaonekana kana kwamba anatokea upande wa kushoto, lakini kwenye kucheza asomeki. Cha kumjua tu ana nywele kama za bleach, mgongoni namba 26. Kwenye makaratasi kushoto, lakini unaweza kumkuta kushoto, unamkuta kati, unamkuta kulia. Kote kote anakutwa. Mabao aliyofunga au aliyotengeneza mengine yamehusisha akiwa eneo la kulia. Kwa mfano katika movement moja hapa mabao matano aliyoshinda dhidi ya Simba alionekana anatokea upande wa kulia, lakini kwenye makaratasi alionekana anatokea kushoto, hasomeki. Sasa huu ni mtihani kwa mabeki, hususan akina Luseke watapokutana na Yanga ambayo pengine Pacome Zouzoua atapangwa. Lakini Stephane Aziz Ki kwenye makaratasi anaonekana anatokea katikati, katika ule utatu tunaosema Yanga 4 2 3 1, viungo ushambuliaji watatu hawa. Stephane Aziz Ki anaonekana anatokea katikati, lakini kwenye kucheza anaoperate kutoka maeneo tofauti, anatoka kushoto, anatoka kulia, anatoka kati, asomeki. Mpaka sasa mechi 9 hizi yeye amecheza dakika 689. Ndiye kinara kupiga mashuti mengi, sio tu ndani ya Yanga, ligi kuu nzima hapa sasa hivi tunapozungumza. Ashapiga mashuti 26, 16 amelenga lango, 7 kamba, ana assist 2. Upo? Haya, hujakaa vizuri, kuna huyo Max, ndio maana umeita MAP. Max, Aziz Ki, Pacome. Max mpaka sasa yeye mechi 9 kacheza zote. Huyu mwamba kacheza dakika 637. Dakika 637, mzee wa kuchomekea ashapiga mashuti 20. Katika 20, 10 amelenga lango. Shooting accuracy maana yake hapo ni asilimia ngapi? 50. Ni kiwango cha juu mno. Katika mashuti 10 alolenga lango, 7 kamba, asilimia 70 mashuti anapiga kulenga lango yanakuwa mabao. Sawa? Lakini ana assist 2. Panapobidi huwa anatoa pasi za mabao, sio lazima afunge yeye. Yupo huyu kwa dakika ngapi amecheza? Amecheza dakika, nimesema Max sio? Yeye amecheza dakika 637. Pacome yeye alicheza dakika 659. Aziz Ki amecheza dakika 689. Max amepiga mashuti 20, Pacome mashuti 19, Aziz Ki mashuti 26. Mudathir basi hapa mashuti 8, 4 on target, ana mabao mawili pia, ingawa yeye ni kiungo wa ukabaji. Of course umeniuliza kuhusu MAP. Sasa maana yake ni nini? Safu ya ulinzi kama inakaba mtu kwa kuangalia jina yake na wasifu wake, watakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha Stephane Aziz Ki asifurukute, Max asifurukute, Pacome asifurukute. Ukiyafanya hayo, kuna mshambuliaji kinara. Of course ndani ya Yanga katika mechi 9 walizocheza za ligi kuu imeonyesha mshambuliaji kinara wajibu wake mkubwa namba 1 sio kufunga mabao kama ambavyo wengi tumezoea, bali kuanseto, kuwakosesha amani, utulivu mabeki wa upinzani, especially mabeki wa katikati. Wakifanya hivyo wanatoa nafasi sasa kwa hao waliotoka kuwataja Map, Max, Pacome, Aziz Ki wafunge kupitia kwenye half spaces, yani maeneo nusu, maeneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni, katikati yao ndio tunaita half space. Wakati wao unawazuia huyu sasa wa katikati kabisa ambaye ni mshambuliaji kinara, huwezi jua atapangiwa nani. Kuna Clement Mzize Walid, kuna Kennedy Musonda, wanaweza kupangiwa Hafiz Wonta Konkon. Haitoshi, kuna Crispin Ngushi yupo. Ulimuona alivyocheza dhidi ya Kaizer Chiefs katika siku ya wananchi. Huwezi jua pengine atakuja kufufuka katika mechi atapangwa, maana hajacheza muda mrefu. Hawa wanaweza kufanya lolote, ingawa mpaka sasa katika mechi 9 Yanga na mabao 26, hao wote washambuliaji wa Yanga wamefunga mabao 4. Kwa sababu wa safu ya kiungo cha ushambuliaji imetoka kutajia muda si mrefu, mabao waliofunga ni takriban 20. Yaani Pacome 7, Aziz Ki 7, 14. Amini Pacome 4, Aziz Ki 7, yanakuwa mangapi? 11. Maxi 7, 18. Mudathir Yahya basi mawili, mabao 20. Yaani washambuliaji, viungo washambuliaji wale watatu na kiungo ukabaji anayepanda kama box to box nyuma kimwacha Khalid Aucho, mabao 20. Mabeki ambayo hii sasa ni takriban asilimia, ukipiga vizuri hapa ni takriban asilimia kwenye 78 hivi, sawa. Lakini mabeki nao hawako nyuma. Ashafunga Kouassi Attohoula Yao, ashafunga Dickson Job mabao mawili. Kwa hiyo unapata mabao 22. Halafu washafunga akina awando washambuliaji sasa, wao wamefunga mabao 4. Nazungumzia Hafiz Wonta Konkone mabao 1, Clement Mzize ana bao yanakuwa mawili, Kennedy Musonda ana mawili, 4. Sasa unakuta Yanga wanafunga maeneo yote haya, lakini hawa wakati nao wanaweza kufanya lolote. Lakini mabeki pia wanaweza kufanya lolote, maana huwa wanakwenda mbele. Bao waliofunga mfano Dickson Job sio set pieces. Unaweza kusema mabeki wa mpira kutengele wanaenda mbali mbele wafunge. Hapana, ilikuwa ni move tu ya kawaida mechi dhidi ya KMC, si ndio? Si ndio bao la kwanza alifunga? Yes, alifunga katika mpira ambao ni wa kuchezwa open play. Haukuwa direct kwamba ni mpira wa kutenga. Haya ni mazingira ambayo Mtibwa atakuwa anafanya kazi ya ziada kukabiliana nayo. Hawa MAP wana athari kubwa kwa wapinzani, kwa sababu ukidhibiti wao wengine wanapata nafasi. Zipo mechi ambazo watu wamemkamata Pacome asifunge, lakini wanafunga wengine kina Maxi, unamkamata Max anafunga Aziz Ki, unamkamata Aziz Ki, unamkamata Max, unamkamata Pacome, anakuja kukudhuru mtu mwingine. Mechi dhidi ya Namungo kwa mfano. Namungo wakati huo iko chini ya Cedric Kaze, kocha zamani wa Yanga, alijua jinsi ya kucheza nao. Aliwakamata aso hao watatu hao, hakuwa na hawakufurukuta kwenda kufunga bao kule. Kule kina Derrick Mukombozi na wenzake kina Asante walikaa vizuri kudhibiti hii safu. Yanga walitafuta, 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 walikamatwa hao. Nini kilichotokea? Dakika ya 88 kuelekea 89, yani kuelekea mwishoni mwa mechi, Mwamba Kouassi Attohoula Yao akapiga kati, bao akafunga nani? Mudathir Yahya basi. Unajisifu mwakamata MAP, anafunga kiungo wa ukabaji. Mechi inaisha 1-0, pointi 3 zinaondoka. Tusitishane. Zipo mbinu za kucheza nao. Mtibwa wenyewe wanajua benchi la ufundi namna ya kudhibiti hao wote watatu waliowataja na safu yao washambuliaji ili waambulie chochote. Vinginevyo itakuwa Mtibwa na msemaji wao Tobias Kifaru ambaye mara nyingi kuelekea mwishoni mwa ligi huwa anaomba jamani, mtuombee, mtuombee. Dua za maombezi na sala zinaweza zikaanza mapema juu ya hatima yao katika ligi kuu Tanzania bara, endapo na mechi hii pia wakaja wakafungwa, maana watakuwa wamefungwa, wamefungwa, wakafungwa tena, wakafungwa tena, wanafungwa tena, kwa sababu mechi 5 zilizopita hawajapata sare hao watu, wamepigwa zote. Yanga mechi 5 zilizopita hawajapata sare, wameshinda zote, ndio wanakutana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.